Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, ni siku nyingine tena ambayo tumekutana mahali hapa Swahili Gospel TV, ambapo unapata vipindi mbalimbali kutoka kwa watumishi mbalimbali wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume, maaskofu, waimbaji wa nyimbo za Injili na wengine wengi. Na leo nipo katika eneo moja linaitwa Mbagala Maji Matitu, kanisani BCIC Maji Meupe, ambapo tutakwenda kufahamu vitu vingi sana. Na leo tutakuwa na nani? Basi nikusihi tu usitoke kando ya TV yako. Mimi ni Margaret Michael, nikusihi twende sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Nikukaribishe sana katika exclusive interview, na leo tupo Mbagala Maji Matitu, kanisani BCIC Maji Meupe. Tumefuata nini huku? Nikusihi tu mtazamaji wa Swahili Gospel TV, endelea kufuatana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Margaret Michael, na moja kwa moja ni kualike umtambue mgeni wetu wa siku ya leo ni nani na ni nini ambacho tunakwenda kuzungumza naye siku hii ya leo. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari ya huduma?
Ninamshukuru Mungu, huduma ni njema na tunaendelea vizuri. Karibuni sana.
Asante. Mtazamaji anayetutazama muda huu anatamani kufahamu unaitwa nani na wadhifa wako ni upi?
Mimi ninaitwa Askofu Michael Peter Imani na niko katika huduma ya Wapo Mission International. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili, lakini pia mimi ni askofu wa kanda ya Dar es Salaam na Pwani, lakini pia mimi ni askofu mkuu msaidizi wa huduma yetu ya Wapo Mission International.
Amina. Bila shaka mtazamaji umefahamu anaitwa nani na anatumikaje katika kumtumikia Mungu. Askofu, tunatamani kufahamu vitu vingi kutoka kwako, lakini hata kwa uchache tu, sio kwa urefu sana. Kumekuwa kuna katika usomaji wangu wa Biblia, sio msomaji sana, lakini kwa uchache ambao nimesoma, kuna baadhi ya mitume walikuwa wanabadilishwa majina kwamba kuanzia sasa hautaitwa jina hili, utaitwa jina hili. Kwa mfano Abraham utaitwa Ibrahim, Simeon utaitwa Petro na wengine wengi. Jina la mtu lina nguvu gani kwenye maisha yake?
Kiukweli kwamba jina la mtu lina nguvu kubwa sana katika maisha yake husika. Jina kwanza tunajua kabisa ni neno ambalo linamtofautisha mtu mmoja kutoka kwa watu wengine. Lakini pia niseme kwamba jina lina nguvu kubwa mbili. Jina lina nguvu kubwa mbili. Tunaposoma katika kile kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21, anasema katika kinywa cha mwanadamu kuna nguvu ya mauti au ya uzima. Kwa hiyo nguvu ya kwanza tunaipata kwenye jina, maana ya jina, kwamba jina unaitwa cha usiku. Nini maana ya hilo jina? Okay, jina yake maana yake wewe ni wa usiku, cha usiku. Sasa kwa sababu Biblia inasema kuna nguvu kwenye kinywa, nguvu ya baraka au nguvu ya laana. Kwa maneno mengine, vile watu watakavyokuwa wanakuita hilo jina lako, ile maana iliyokuwepo ndani ya hilo jina inaumbika kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama unaitwa wewe cha usiku, vile watu wanavyokuita cha usiku na unaitika be, ina maana kwamba unakubaliana na kile wanachokutaja kwako. Kwa hiyo ile maana inaumbika na inakuwa halisi kwenye maisha yako. Ndio maana unaweza ukawa cha usiku, lakini maisha yako pia nayo yakawa usiku. Ukawa unaitwa jina lako Michael na mambo yako yakawa kama vile malaika mkuu Mikaeli alivyokuwa jasiri na alivyokuwa mshindi katika maisha ya mwanadamu. Hiyo ni nguvu ya kwanza. Kwa hiyo ni muhimu sana watu watambue kwamba ile maana iliyokuwa katika jina unaloitwa itaumbika kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri ukaitwa jina lililokuwa na maana nzuri ili kutengeneza mafanikio ya maisha yako. Nguvu ya pili iko kwenye kurithi jina, kwamba unapopata jina ambalo limetokana na mtu mwingine, wewe umerithi.
Lazima utambue kwamba ile roho iliyokuwepo ndani ya yule aliyekupa jina akiwa hayupo, akiwa amekufa, ile roho iliyokuwepo kule inatoka, kwa sababu roho chafu haikai kwenye maiti, pepo mchafu hakai kwenye maiti. Kwa hiyo mtu yote akifa, kama kuna pepo mchafu huwa anatoka. Sasa anaenda wapi? Anatafuta mrithi wa marehemu. Kwa hiyo roho chafu inapotoka kwa marehemu inamtafuta aliyepewa jina la marehemu kama ndio mrithi wake, inakwenda inaingia ndani ya yule mtu. Kwa hiyo yule mtu ataanza kuishi maisha yenye matatizo au yenye shida zinazokutokana na yule mrithi wake. Kwa hiyo jina lina nguvu kubwa sana, na ndio maana Biblia inaonyesha kwamba maeneo mengi Mungu alibadilisha majina ya watumishi, Abraham kwenda Ibrahim, na anasema kabisa kwa sababu wewe utakuwa taifa kubwa. Kwa hiyo jina lile la pili alilopewa Ibrahim, maana yake linatangaza baraka za Ibrahim ya kufanyika kuwa taifa kubwa. Yakobo akaitwa Israel, taifa teule la Mungu. Tunaelewa. Kwa hiyo jina lina maana kubwa sana na jina lina nguvu kubwa sana kwenye maisha au mafanikio ya maisha ya mtu. Sijui unaitwa nani?
Mimi Margaret
Wewe unaitwa Margaret. Unaelewa maana ya jina lako Margaret?
Thamani Lulu.
Thamani Ruru. Okay. Kwa hiyo ina maana kama jina lako Margaret maana yake ni thamani au yenye thamani au lulu. Kwa hiyo tutakavyokuwa tunakuita wewe kuwa ni ruru, wewe ni thamani, ina maana kwamba hicho kitu kitaumbika kwako. Utakuwa ni mtu mwenye thamani mbele za watu, utakuwa ni mtu ambaye mwenye kuonekana, mwenye kuhitajika kwa sababu wewe ni wa thamani. Asante sana.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji unayetufuatilia unaendelea kupata kitu hapo, nguvu ya jina. Kwa jitathmini, na wazazi pia mnapotoa majina kwa watoto wenu, angalieni ni majina gani ambayo mnawapatia. Baba, kumekuwa kuna katika nyumba za ibada tumekuwa tukisisitizwa sana kutoa sadaka. Sadaka ina umuhimu gani kwa mtu?
Okay, sadaka ina umuhimu mkubwa sana kwa mtu anayeabudu, kwa sababu sadaka inahusiana na ibada mbele za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, tunaona ya kwamba Mungu anamtumia ujumbe Kornelio. Anasema hivi, sadaka zako na maombi yako yamefanyika ukumbusho mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu akamtuma malaika, okay, kupeleka majibu ya Kornelio. Kwa hiyo sadaka inafanyika ukumbusho mbele za Mungu, ya kwamba inamkumbusha Mungu juu ya wewe uliyetoa hiyo sadaka. Lakini tukisoma katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, Biblia inasema maneno mazuri ya kwamba leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani kwa Bwana. Alafu Mungu anasema mnijaribu kwa jinsi hiyo muone kama sitowafungulia madirisha ya mbinguni, okay, na kuwabariki kiasi ya kwamba mkakosa mahali pa kuweka baraka hizo. Kwa maneno mengine, kumbe sadaka ni kanuni ambayo Mungu ameiweka kwa waabuduo ili kuweza kubarikiwa na kufanikiwa. Kwa hiyo siri ya iliyokuwepo ndani ya sadaka ni Mungu ameachilia kama kanuni kwa mtu anayeabudu ili aweze kubarikiwa na kuinuliwa na Mungu. Kwa hiyo sadaka ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu anayemwabudu Mungu, lakini sio vinginevyo. Mungu ametumia hiyo kama ni njia mojawapo ya kuweza sisi tunayemwabudu tuweze kupata kubarikiwa. Kwa hiyo sadaka ina nguvu ya kumgusa Mungu akaleta majibu kulingana na mahitaji yetu.
Sawa, lakini katika jamii tunaona baadhi ya watumishi wamekuwa wakitumia, sijui niliwekeje hili, kwamba mtu kama anahitaji kufanyiwa maombi kuna kiasi fulani cha pesa ambacho wanakiweka kwamba ili nikufanyie maombi basi unatakiwa utoe kiasi fulani cha pesa ndipo ufanyiwe yale maombi. Hiyo inaitwa sadaka pia au hiyo inaitwaje?
Mimi sijawahi kuona kwenye Biblia. Kwa hiyo mimi siwezi kuita kama hiyo ni sadaka. Hiyo ni naweza niseme mimi ni utapeli tu, ni utapeli wa baadhi ya wanaojiita watumishi wa Mungu. Kwa sababu katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 Biblia inasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, Takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo kanuni ya Mungu, na tunaona hata vile Yesu Kristo alipokuwepo hapa duniani wakati anafanya huduma yake, hakuna mahali popote Yesu amedai malipo. Okay? Kwa sababu sio sisi tunayeponya, sio sisi tunayefanya miujiza. Okay? Roho Mtakatifu ndiye anafanya miujiza kwa kupitia sisi. Kwa hiyo kile kipawa sio mali yetu, hatujakinunua popote. Okay? Hiyo ni neema ambayo Mungu ameiachilia ndani yetu. Haturuhusiwi kutoza pesa kwa jinsi yoyote ile. Kanuni ya Mungu tunaombea kwa bure. Okay? Ni Mungu ndio anafanya. Sasa ukiona mtu ambaye anatoza pesa, jua ya kwamba huyo hatumii njia ile ambayo tunaifahamu sisi. Yaani hamtumii huyu Mungu kwa kweli. Kuna njia zake ambazo anajijua kwamba alizifanya na akalipa pesa. Kwa hiyo inahitajika pesa ili kuweza kufanya nini? Kulikava ile gharama yake ambayo ameifanya. Wengi wanatumia nguvu tu zisizokuwa za kawaida. Ni kama vile wachawi, waganga wa kienyeji. Kwa sababu leo hii wewe ukiamua kwenda kwa mganga, mganga atakutoza pesa. Hauwezi kukufanyia bure. Kwa hiyo mimi hao wote wanaotoza pesa nawaita waganga tu na wachawi wa kawaida. Lakini kwa mtumishi wa Mungu wa kikweli kweli kabisa ambaye anafanya huduma kutokana na Mungu aliye hai, hawezi kutoza pesa. Lakini pia kingine, sadaka huwa haipangiwi fungu maalum kwamba toa 100,000. Toa sadaka haiko hivyo. Katika sadaka ya ibada ni kulingana na vile mtu anavyoguswa na Mungu. Biblia iko wazi. Kile inasema ya kwamba apandaye haba atavuna haba. Okay? Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Yaani vile kulingana na vile ambavyo unajisikia wewe mwenyewe ndani ya moyo wako kumbariki Mungu wako aliye hai, vile utakavyomuona vile Mungu wa thamani kiasi gani, na utamtolea. Kwa sababu kutoa 1,000,000 haimaanishi kwamba wewe ndio unampenda Mungu sana, kwa sababu inawezekana ukawa na milioni 20 mfukoni, 1,000,000 kwako ni kitu kidogo sana. Ndio maana Yesu aliwahi kumfananisha yule mbibi mjane, akatoa sentizi 2 na akaonekana ametoa pesa nyingi kuliko wengine wote, kwa sababu wengine wametoa kwenye sehemu ya ziada, lakini yule akatoa cha kwake chote alicho nacho. Kwa hiyo mimi naomba nieleweke, msimamo wangu mimi Askofu Michael Peter Imani ni kwamba hatuwezi au haturuhusiwi kutoza pesa kwenye kuwahudumia watu, haijalishi mazingira yakoje. Ni afadhali kama unafanya mchango kwa ajili ya huduma fulani, kwa kuwatangazia jamani, tunajenga jengo hapa, tunahitaji kiasi cha pesa kumaliza hili jengo. Kwa hiyo unaomba kwamba jamani, anayejisikia kuchangia achangie tumalize hili jengo. Lakini sio mtu kwamba umepona ili umuone mtumishi akuhudumia lazima utoe pesa 1,000,000, sijui 300,000. Wengine nao wanatishia kabisa maisha ya watu kwa utapeli. Waambie wewe nimekuona, wewe siku zako za kuishi zimebaki chache sana. Unakufa ndani ya siku 3 ili uweze kupona nikuombee. Yaani sasa wewe unachukua nafasi ya Mungu tuseme. Yaani umuombee ili asife, ili uhai wake ukaende, wewe ndio una mamlaka hiyo. Toa 3,000,000. Lakini huu ni tu ni uongo tu. Kwa hiyo hao mimi nawaita ni waganga tu wa kienyeji na wachawi. Na tena watu wasiwaogope. Wasiwaogope kwa uongo na utapeli wao, wasiwaogope. Waishi maisha ya kujiamini kwa Mungu wao aliye hai, hawana mamlaka ya kutoa hizo pesa.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.